Habari za jioni wapendwa, na wasalimu sana. Nafikiria mpo salama huko popote ambapo mlipo. Naenda kuwasalimia kwa siku ya leo. Unapopata video hii, jaribu kushare kwa ndugu yako wote, jaribu kutumia ndugu yako, jaribu kulike video hii, jaribu kusubscribe kwa sababu unapo subscribe video hii utakuwa unazipata baada ya wiki tatu tatu au wiki mbili mbili. Tunatoa video mpya mpya baada ya wiki mbili, tunatoa video mpya. Na video zetu zote utazipata kwenye channel yetu ya YouTube. Hakuna mahali pengine ambao utapata isipokuwa kwenye channel yetu ya YouTube. Nafikiria mnajua jina ya YouTube. Unapoenda kwenye channel yetu usikose kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe utapata video zote, mashauri ya kila aina. Tunatoa mashauri ya wapendanao, tunatoa mashauri ya kila aina, mashauri yote tunatoa. Leo tunaenda kuongelea binti ambaye anapatikana kwenye nchi ya Canada. Huyo binti alikuwa amepotea kwa muda mrefu. Wazazi wake wamemtafuta kwa muda mrefu ila hawakumpata. Unajua hawa binti wadogo wadogo wanapoeneza miaka 15, 16, mabinti wengi huwa wanakuwa na wachumba wao, wanakuwa na wanaume. Binti anapokuwa na mwanaume anashindwa kumleta nyumbani kwao ili aweze kumtambulisha kwa wazazi wake au kwa baba yake, ili baba yake aweze kumfahamu au mama yake aweze kumfahamu. Lakini binti huyo aiweza kuweka siri sana ndani ya roho yake, au kuambia wazazi kama anachumbiwa au anatongozewa, hakuwahi kuambia wazazi wake. Huyo binti kilichomtokea cha ajabu sana, alipoenda kwa mchumba wake, mchumba wake alipomaliza haja yake haikuwa na hitaji, akabidi ule mchumba akaweza kumuua, akamkatakata, akamuua ule binti. Yaani ule kijana ndio aliua ule binti kwa sababu labda sijui shida ni nini ambayo amekosana, lakini kijana aliua ule binti kwa sababu ule binti hakuweza kuambia wazazi wake kama aenda kutembelea mpenzi wake au mchumba wake. Unajua vijana wadogo wadogo hawa, vijana wanapokomaa wanaanza kuvuta bangi kubwa kubwa, wanaanza kuvuta bangi, wanaanza kuvuta sigara za kila aina. Sasa ule binti amekutana na kijana mvuta bangi, kijana ambaye anavuta bangi, bangi mbaya sana, ni bangi ambao hatuna budi ya kuzungumuza kwa sababu vijana siku hizi wanavuta bangi mbaya sana. Alipokamata ule binti akamuua. Alipomuua ndio hivyo akatupia mwili wake kwenye sehemu ya mchezo ambapo watoto wanaenda kuchezea mpira, akawa ametupa mwili wake pale. Watu wakaenda kuangalia mwili, wakakuta mwili kweli umelala pale. Binti amekatiwa vipande vipande, yani mtu amekatiwa kama vile unapokata kuku au unapokata samaki. Binti huyo akawa amekufa. Sasa bila wazazi wake kujua. Na ndio maana sisi kwenye channel yetu huwa tunaambia mabinti wa siku hizi, unapokomaa unataka kuolewa, jaribu kuleta mchumba wako nyumbani kwenyu ili wazazi wako wamfahamu, au mama yako awezi kujua mchumba wako na ajue baba yake au mchumba wake, mchumba yako ajue wazazi wake, ili waweze kufahamiana, familia kwa familia ziwe zinajuana, kwa sababu shida inapotokea kwa ule binti iwe mwepesi sana wazazi kwenda nyumbani kwao na ule kijana. Lakini sasa hivi mabinti wengi wanaweka siri, hawataki kuambia wazazi kama anachumbiwa au anatongozewa. Mabinti wengi wanaweka siri, hawataki kuonesha mzazi wake huyu ndio mchumba wangu au ndo huyu ndio mpenzi wangu. Napokomaa huyu ndio atakuja kunioa. Napotaka kuolewa nitaolewa na huyu. Mabinti wengi huwa hawataki kufanya vitu kama hivyo, wanaweka kisiri tu. Sa matokeo ndio huyo binti aiuliwa kinyama sana, kinyama kabisa.
Yaani amekatiwa katiwa vipande vipande, yaani amekatiwa vipande vipande. Ndio shida ya binti ambayo imemtokea kwenye nchi ya Canada huko. Huyo binti akawa amekufa, yaani wazazi wake wameomba, wazazi wameomba, hawakuweza kupata kijana huyo, lakini bado polisi za huko Canada zinafanya uchunguzi kumtafuta yule kijana. Walipoenda kutafuta sehemu ambapo amemkatia katia, walikuta kwenye bage yake au kwenye mkoba wake kuna maandishi kwenye simu yake imeandikwa kwa sababu yule kijana alikuwa ana chat naye kwenye simu, anamtumia message, akamwambia njoo huku nikute sehemu fulani, niko fasi fulani. Hapo ndio hayo maelezo ndio isababisha polisi aweze kujua huyo kijana. Yaani ingekuwa sio simu ambapo hamna message yoyote ya ule binti, ingekuwa ni shida sana kwa kumpata, lakini kwa sababu nchi za wazungu, nchi za Canada, kuna kamera, kuna TV, kuna CCTV barabarani, kuna makamera barabarani, kuna vitu mbalimbali vya kuona muuaji au jambazi au kitu chochote kile. Kamera zimefanya kazi, zikatafuta, zikapata ule kijana, kwa sababu kupitia ile simu ya ule binti kulikuwa message ya ule kijana na namba yake ya ule kijana ikuwepo. Walipompigia simu kumtafuta passport kwenye anaishi, wakaenda kumpajua. Sasa sijui huyo kijana kama maisha yake naye pia imekuwa hatarini, kwa sababu unapoua wewe na wewe utaenda kufungwa kifungo cha kunyongwa. Yaani unapoua utafungwa kifungo cha kunyongwa, au na wewe pia wataenda kukuua huko mbeleni huko. Yaani serikali ndio itaamua gisi itakufanya kwa sababu umefanya mauaji. Kwa hiyo tunajaribu kuambia wazazi wanawake wajaribu kuwa wanaweka watoto wao chini, kwa sababu unapokuwa na mtoto msichana miaka 15, 16 kuendelea hadi miaka 20 kuendelea, huyo ni binti amekomaa sana. Kama binti amekomaa amefika umri wa miaka 15 au miaka 17 kuendelea hadi 20 hadi 25, wewe mzazi, kama mzazi mwanamke, jaribu kuwa na mshauria binti wako, muoneshe mazingira yoyote unapokomaa, unapotaka kuolewa wala unataka kuchumbiwa, jaribu kuwa nafikisha kijana nyumbani, jaribu kuleta kijana nyumbani ili sisi kama wazazi tuweze kufahamu ule kijana ambaye anakuchumbia au tuweze kufahamia familia yake, kwa sababu shida inapotokea tuwe wepesi kwenda kwa wale ile familia ya ule kijana. Lakini sasa mabinti wengi siku hizi wanajaribu kuweka kisiri, wanatongozewa kiuficho bila kuambia wazazi, wanatembea vibaya bila kuambia mzazi. Unakuta binti anatoka nyumbani bila kuaga mzazi. Mara mzazi anapomuuliza wewe unaelekea wapi, binti yeye ni mkali mkali. Unajua mabinti wa siku hizi wanakuwa akipanda kiburi, mzazi hata muuliza kitu tena ili aweze kumjibu mzazi kwa utaratibu. Unakuta binti yuko anajibu mzazi, niachie fujo, mimi naenda zangu sehemu. Lakini ile sehemu ambapo anaenda hatawahi kuambia mzazi wake nimeenda sehemu fulani. Hiyo ndo tatizo, mabinti wa siku hizi wanakuwa na kasoro kukosa kuambia wazazi. Mabinti wengi wanafariki kwa njia za kila aina. Mabinti wengi wanapotea, unakuta mtu amepotea ghafla, utamtafuta utampata. Mabinti wengi wanakuwa njia kama hizo, na vijana siku hizi wanakuwa wanavuta bangi mbaya. Unaona hizo bangi hizo ndio shida sasa kwa vijana, kwa sababu vijana unapokuta we binti unaenda kutongozwa na kijana ambaye anavuta sigara au kijana ambaye anavuta bangi, huyo kijana atakuangamiza tu, atafanya nguvu yote akuue, atafanya nguvu yote akuue, kwa sababu unaenda kutongozwa na kijana ambaye anavuta sigara, kijana ambaye anavuta bangi, kijana mlevi mlevi. Unaona, kuna mara mtaishi naye kwenye ndoa, ndoa haitadumu kwa sababu itakuwa ni fujo kwenda mbele. Na ndio maana kwa channel yetu Tunajaribu kutoa mashauri madogo madogo ya kushauri mabinti wanapotaka kuolewa, wajaribu wanafikisha wachumba wao nyumbani kwao, wajaribu kuwa wanaonesha wazazi pia. Mzazi wangu mimi nataka nikaolewe, onesha mzazi, onesha mzazi ili mzazi naye akupe baraka za wazazi, sio kuficha ficha. Unapoficha hayo ndio itakuwa matokeo yako, watakuua tu, utakufa bure tu. Huyo ndio binti huyo amefariki huko Canada, kwenye nchi ya Canada ndio huyo binti amefariki ghafla bila wazazi wake kujua, amefariki tu. Unajua hizi nchi za kuanzia kama ile wiki kama miezi ambayo zimepita, iwahi kuzungumzia kuhusu Marekani huko hizi nchi za Canada, Marekani, serikali inaruhusu mtu kushika silaha, kununua silaha, kuweka ndani ya nyumba. Nishawahi kuvizungumza hivyo vitu. Serikali inakuruhusu ukiwa yaani unapofikisha miaka 5 kwenye nchi ya Marekani unaweza kununua silaha unaweka nyumbani kwako iwe na kuchunga. Unapokuwa na bifu na mtu wowote ule unabidi kumuua kwa sababu una silaha ndani ya nyumba, na wengine wanatembea na silaha ndani mitaani. Anapokuwa na bifu na mtu wowote anamtandika masasi, anamuua. Hivyo vitu viko Marekani na vipo Canada, na ndio maana hizo nchi za Canada watu wanauawa tu, wanaua tu watu kiolela, wanakuua kiolela unapotoka kazini, kama uko kwenye miguu au na gari utakufa tu. Sasa na ndio maana watu huko Canada, huko Marekani, watu wengi wengi sana, asilimia 90 wanaishi kwenye magari. Hakuna mtu ambaye ana gari. Unapotoka kazini, unapanda gari yako, unaenda nyumbani. Unapofika nyumbani kwako, unakuwa mwepesi sana, haraka sana kuingia ndani ya nyumba, kwa sababu unapokawia kuingia watakutandika masasi. Kwa sababu unakumbuka miezi 3 ambayo imepita au mwaka ambao umepita, kuna kijana fulani waimuua huko Marekani. Huyo kijana alikuwa anatoka kazini, majambazi wa Marekani au ambao wanajiita Black America wakabidi kumtandika masasi, walimtandika masasi ghafla ghafla tu, wakamuua huyo kijana. Huyo kijana alipokufa, unajua sheria kule Marekani ni ipo mbovu mbovu. Mtu amekufa tu, lakini hakuna chochote kile ambacho kimeendelea, kwa sababu kule Marekani kuua mtu kule ni kama kawaida. Wewe tu ni silaha yako mikononi, unatandika mtu wowote ule ambao una shida naye, au ule mtu ambao unachukia, ule mtu ambao upendi, utamuua tu kiolela tu, na serikali itafanya chochote kile. Na kama serikali itafanya chochote, itakuingiza jela. Unapopeleka pesa wanakurudisha tena. Hiyo ndio serikali ya Marekani na ndio serikali za Canada. Hizo nchi mbili zaidi, Canada, Marekani, hivyo vitu ni kawaida kuuana. Ni kama vile miezi 3 ambayo imepita niwahi kuzungumzia kijana ambaye huwa baba yake na mama yake huko Canada. Huko kijana yuua baba yake na mama yake kwa sababu ya mvutano yale kijana anavutana na mzazi wake kwa sababu ya TV, alikuwa anaweka kwenye sauti kubwa kwenye TV. Huyo kijana hataki kuambiliwa upunguze sauti. Unaona, mzazi anamwambia punguza sauti, sauti ni nyingi sana kwenye TV. Kijana aliposikia hiyo yale ya mzazi yuko namwambia, kijana akawa na visirani vikubwa sana, akapanda juu ko juu. Unajua hizi nyumba za huku hizi nchi za wazungu, nyumba zinakuwa ziko, chumba zinakuwa ziko juu, watu wanashinda chini, watu wanalala juu. Kijana alipoenda chumbani kwake akaja na silaha akatandika baba yake masasi, akaua baba yake, akaua mama yake. Hivyo vitu vipo Canada, vipo Marekani. Kwa hiyo ndio maana watu wa Marekani huwa wanatembea kwa uficho sana. Unapotoka kazini unaingia nyumbani kwako unatulia, yaani usiku hamna kutembea au hamna kwenda na tembea tembea kiolela kama nchi zingine ambazo zina uchunguzi mzuri au unachunga raia vizuri. Marekani watu kufa ni kawaida. Marekani, Canada, watu kuuawa ni kawaida. Na ndio maana unaona mabinti wengi wanapotea potea ghafla, Mabinti wengi wanakufa ghafla kwa sababu ya kukosa serikali ambayo inakomaa, hawachungi watu vizuri. Kwa hiyo sisi kwenye TV zetu utakuwa unapata video yoyote ile ambao wewe ukijisikia, mashauri yote utayapata, ila uwe unajaribu kusubscribe, kwa sababu unapo subscribe video channel yetu isonge mbele kwa mbele, na video zote utakuwa unazipata kwenye channel yetu. Baada ya wiki 3 au wiki 2 utapata video mpya mpya, mashauri mbalimbali tunatoa. Wewe tu usikose kusubscribe video, usikose kusubscribe kwenye channel yetu, usikose kulike na comment na kushare kwa ndugu yako wote, rafiki, jamaa yako yote, share video, kwa sababu unapo share hata ndugu yako pia ule ambao umemtumia, na ndugu yako atajaribu kushare kwa ndugu yake, unakuta watu wanazidi kutufuatilia kwa channel yetu, kwa sababu channel yetu tunatoa video mpya mpya. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nitamalizia ninasema kuhusu mabinti, mjaribu kuwa mnatulia, mjaribu kuwa mnatulia na sio kutongozewa ovyo ovyo. Sio kila kijana ambao utapenda au sio kila kijana ambao anaweza kakuita nyumbani kwake na wewe uwe mwepesi kwenda. Kijana unapotaka kuolewa au unataka kuchumbiwa, jaribu kuwa unaleta kijana nyumbani kwenyu ili wazazi wamfahamie, ili wazazi waweze kufahamia familia yake ya ule kijana. Shida yote inapotokea iwe mwepesi kwenda kwa wazazi wake. Hayo ndio mashauri ambayo mimi natoa kwa siku ya leo. Tutazidi tena kupambana tena siku ya leo. Nawatakia jioni njema.